Amen.
Taratibu inaanza kutoka yenyewe.
Amen.
Mitego ambayo sisi tulikuwa hatujui na wala hatuelewi kama kuna mtego hapa. Ile mitego moja kwa moja unakuta Bwana anaitegua yeye mwenyewe mbali mbali huko huko. Kwa hiyo anasema kumcha Bwana ni chemichemi.
Amen.
Ukishajua chemichemi, chemichemi kukauka ni kazi.
Kabisa.
Ni kazi sana.
Amen.
Sababu kama kuna mahali chemichemi inatokea, hata wewe lima na jembe pale, unakuta bado maji yanatokea kwa mbele.
Amen.
Lima yafuatilie, unakuta bado yanaendelea kutokea kwa mbele. Kwa hiyo hakuna cha kukikausha kitu kinachoitwa chemichemi.
Kabisa kabisa. Amen.
Sasa kama hapa ndio chemichemi ya uzima, watu wa Mungu, hebu tukae kwenye hii chemichemi ili tuongeze afya.
Amen.
Tuongeze afya hapa. Hapa tunapitana na tanzi za mauti hapa.
Ndiyo.
Tunaona kabisa vitu vingi ambavyo tulitegwa na shetani. Ilitakiwa tufe kabisa. Ilitakiwa tusiwepo kabisa. Lakini nyumba hii ya ibada hapa hapa ambapo wengine wa Pentekosti wameabudu kwa muda mfupi, wamepakimbia, wamebaki na magonjwa, lakini sisi tukakaa hapa kwa sheria ya mtu wake, na hapo tukaepukana na hiyo mauti ambayo inaenda kutugusa.
Ndiyo. Amen. Amen. Haleluya.
Kwa hiyo kama ni kukaa hapa, yaani hapa ni heri ukachukia hata Isanga Daily. Ni heri nikachukia kiduka changu, ni heri nikachukia kazi zangu, lakini nikikaa hapa nipafurahie sana hapa.
Amen.
Nichangamke sana hapa. Kwa sababu hapa ndipo panapozalisha, panazalisha afya.
Amina.
Jeuri yetu hii sisi tunavyotabasamu watu wa Mungu mpaka kwa mwisho. Yaani hatutabasamu kwa sababu tunafanya vitu kule.
Hapana, hapana.
Tunatabasamu kwa sababu hapa tumeongezewa wingi wa siku.
Amina.
Hiyo ndio inayotufanya tutabasamu, tufurahie hapa. Yaani hapa panatuongezea ile furaha tu kwamba ni kwa sababu huzuni yoyote ndio inayoleta mauti. Na kazi ya ibada inaondoa ile huzuni, huleta furaha ambayo ndio uzima wa mwanadamu.
Amen.
Kwa hiyo uchangamfu wote wa moyo unaofurahia toka ndani, huo ndio unaozalisha afya.
Amen.
Machungu yoyote ni machungu ambayo yanazalisha mauti.
Amen.
Kwa hiyo huko nje watu wanapigwa, hawana pa kukimbilia na wana machungu mengi mpaka wanakufa vifo vya aibu.
Ndiyo.
Lakini sisi tuko hapa, unakuta kabisa tunachaguliwa kamtego kadogo tu, baadaye unachangamka, unajisikia vizuri, ndio tayari kichwa kinaondoka hapa.
Amen. Amen.
Kumcha Bwana ni chanzo, chanzo ni chemichemi ya uzima, na hakuna mauti humo ndani yake, hakuna.
Chanzo. Ndiyo.
Na Biblia yenyewe ni hakika.
Amen.
Ni sisi tu tunaabudu kwa wasiwasi, ndio maana ukuta nini? Yaani tupo tupo, yaani na ukiona ni kuna tuvitu tunatugusa gusa, basi ujue hatujaabudu ile kujiachilia moja kwa moja ile.
Amen.
Hatujaabudu ile, tunaabudu kwa kukisia kisia.
Amen.
Yaani kwamba leo lazima tuvumilie. Msema hata kama mahali pa ibada pana kuchosha vipi, wewe vumilia. Kwa wewe unavumilia kwa sababu umetiwa moyo kwa maneno, hata kama unachoka sana.
Ehe. Ehe.
Lakini sivyo, itakiwa tujue tu moja kwa moja afya zetu hizi zimepatikana kwa sababu gani?
Haleluya.
Kama ni kwa sababu ya kukaa mahali pa ibada, basi hebu tumche Bwana kwa changamko.
Ndiyo.
Hakuna kingine cha kutuzuia.
Amen. Ndiyo.
Tumche Bwana kwa kufurahi.
Amen.
Atuongezee uzima kwa sababu sisi tuna losti sana vyakula.
Hapana, hapana.
Hatui wazuri sura kwa sababu tuna losti sana.
Hapana.
Kama ni watu kukaangiza huko nje, basi wana losti watu wa Mungu.
He.
Wanapika, wanakula chochote wanachotaka.
Ndiyo.
Lakini sisi pamoja na mifungo mingi ya kutosha hivi, lakini kwa nini nyuso zetu zinang'aa?
Ndiyo. Mm.
Kwa nini nyuso zetu zinaanza kuonekana vizuri, zinatanuka?
Ndiyo, ndiyo.
Nyuso ambazo kama ni sura, haijalishi ilikuwa wenye vipanda uso walikuwa navyo vilifika hadi kichwani kabisa.
Eh.
Wenye vipulio, yaani vilikuwa vilifika hadi huku. Wenye tupulio kidogo basi tujue tulianzia hapa. Akina mama Jasi.